Nimepona, nimepona. Wale wa hapa tunajua, wale wa hapa pona wasipone, wale tunajua huyu amezaliwa kilema, nikiona ponyeni huyu. Unajua, nge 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 nge. Ingia kwa hiyo lori, unaenda kwa jela. Mwingine unajua, mwa. Tena tunahakikisha tumeshona mavazi yale ya gereza kabisa, unavalishwa hapo,
Kila mtu saizi yake.
na hiyo kanisa inafungwa. Mwingine fanya ishara hapo. Hii mambo ya kungojea uwanja unaita vilema na
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Watakase kwa ile kweli,
Yesu alisema uwatakase wanadamu kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Yesu akasema neno lako ndiyo kweli. Kwa hivyo neno la Mungu linasalia kuwa kweli ambalo wanadamu wakilisoma na kulitafakari watatakasika. Maana huo ndio mpango wa Mungu, watu watakaswe katika kweli na ndani ya ukweli. Lakini upande mwingine pia vile vile kuna kitu ambacho kinaitwa uongo. Wanadamu hawezi kutakasika katika uongo. Tunaona manabii waliotangulia waliambiwa wawashawishi watu na kuelezea watu watafute habari katika Biblia. Isaya 34:16 Biblia inasema maneno yafuatayo.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana
Wanasema tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwepo, hapana hata mmoja atakayekosa mwenzake.
Ndiyo. Kwa nini?
Kwa maana kinywa changu kimeamuru, na roho yangu na roho yake imewakusanya.
Na nini? Iwe ehe. Basi kwa hivyo Mungu anapowakusanya wanadamu anawakusanya kwa madhumuni ya kuelewa ukweli anaotangaza. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 32 kuanzia mstari wa kwanza, wakati Israeli walikuwepo duniani, Mungu alizungumza kupitia kinywa cha Musa awatangazie wana wa Israeli maneno yafuatayo. Soma
Kumbukumbu la Torati 32 inasema, sikilizeni enyi mbingu,
moja, twende. Sasa Musa anawaambia Israeli, sikilizeni enyi mbingu.
nami nitanena,
Mungu anasema atanena.
na nchi isikie maneno ya kinywa changu,
Unaona? Kwa hivyo nchi isikie maneno ya nini?
ya kinywa changu.
Cha nani?
Cha Musa.
Cha Mungu, mwalimu wangu.
Naam
Musa anapeleka taarifa. Mungu anasema sikilizeni maneno ya kinywa changu, sawa?
kabisa.
Bahati mbaya leo watu wanasikiliza maneno ya vinywa vyao, wengine wanasikiliza na wanaweka matumaini kwa maneno ya wanasiasa. Matatizo hayo. Lakini Mungu anasema sikilizeni maneno ya kinywa changu. Soma, iseme.
Inaendelea kusema na mafundisho yangu
Mungu anasema mafundisho yangu,
yatadondoka kama mvua. Alafu inaendelea kusema maneno yangu yatatonatona tena kama umande.
maneno yangu. Haya, asante. Sasa sawa, endelea.
Inaendelea kusema
Endelea pande hii umalize. Sasa Mungu anasema maneno yake yatadondoka dondoka, na anasema mafundisho yake. Kwa hivyo anasema watu wasikilize maneno ya Mungu, na anasema ni mafundisho yake. Inamaanisha mpango wa Mungu ni watu wafundishwe katika kweli. Mpango wa shetani, ibilisi, maruhuni, mapepo wachafu ni watu wafundishwe katika uongo. Kwa hivyo siku zote Mungu anataka watu wafundishwe katika mafundisho yake. Tunapodumu katika mafundisho yake tunakuwa watu wa Mungu. Tuwezi kuwa watu wa Mungu nje ya kweli. Yesu akasema, kabla sijaanza mada, Yohana 8:31. Kwa hivyo nitafundisha somo alafu tuingie kipindi cha maswali na majibu. Ikiwa uko na swali utaruhusiwa kuuliza. Mwalimu wangu, soma Yohana 8:31.
naam,
Biblia inasemaje?
inasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Twende. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliokuwa wamemwamini.
nyinyi mkikaa katika neno langu, nyinyi mkikaa katika neno langu, nyinyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Rudia. Rudia. Maliza. Kinyume cha hayo maneno, wengi leo wanafikiria nyinyi mkikaa makanisani mtakuwa wanafunzi. Uongo. Yesu alisema mkikaa katika neno. Kwa hivyo unaweza kwenda kwenye vyumba vya ibada lakini hamko kwenye neno, ndiyo tofauti. Yesu akasema mkikaa katika neno mtakuwa wanafunzi. Maana usipokaa katika neno na mafundisho Hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Yohana anaendelea kusema katika, wapendwa watazamaji, sikiliza. Yesu anasema kila atakayekosa kudumu katika mafundisho yake atakuwa ametoka nje. Hebu enda Mathayo 7:21. Soma hiyo. Ndio sababu haya maandiko yako katika Biblia. Yesu alisemaje katika Mathayo 7:21?
Inasema,
Ndio tuweke mada ya leo. Twende.
si kila mtu amniambiaye Bwana Bwana
Yesu akasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
bali soma.
Wengi wataniambia siku ile,
Sasa hii ndio mada yetu tunaanza. Yesu anasema wengi wataniambia siku ile.
Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Ehe. Hiyo ni ya kwanza, maana watu wengi leo wamekoseshwa na manabii. Yesu anasema kuna baadhi ya watu watasema hatukufanya unabii kwa jina lako. Twende
na kwa jina lako kutoa pepo,
hapo, ndio mada ya pili. Wengine watasema kwa jina lako tulitoa pepo.
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi.
Unaona? Na wengine watasema kwa jina lako Bwana tulifanya miujiza nyingi. Maliza.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
Yesu atawaambia dhahiri. Ndiyo. Kwa nini Yesu atawaambia ondokeni? Mada ya leo, kupima manabii wa uongo, mada ya leo. Na tunatumia maandiko. Natumia maandiko kuwapima. Leo kuna manabii wengi wako na makanisa makubwa makubwa. Na wacha nikuambie jambo. Usione watu wamejaa makanisa ukafikiri wanampenda Mungu. Hapana. Sababu ya watu kujaa makanisa ya leo, sababu ya kwanza, mwalimu wangu tuwe pamoja.
Tuko
Sababu ya kwanza ndiyo hii, mwalimu wangu.
naam.
Mathayo 12:38. Sababu ya kwanza ya watu leo kujaa vyumba vya ibada, sababu ya kwanza Mathayo 12:38. Na kupatia sababu tatu. Hii ndiyo ya kwanza, na utakubaliana na mimi. Twende.
Hapa baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu,
Wakamwambia Yesu, Mwalimu,
tutaka kuona ishara kwako,
hapana, tunataka urudie ile somo ya jana, hatukuwepo.
tutaka kuona ishara kutoka kwako,
Tunataka urudie ile somo, hatukukamata vizuri, utufundishe.
tutaka kuona ishara kutoka kwako,
Kumbe wamekuja kwa Yesu, maana wanataka kuona.
ishara.
Twende.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu wale ambao hawatafuti kweli, wanatafuta ishara. Akawaambia cha wa kanyaga breki.
kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara.
Kwa hivyo Yesu anajua kuna watu watakuwa wanakwenda kwenye vyumba vya ibada kutafuta Kwa kwetu nchini Kenya wanaweka mabango makubwa makubwa kwenye magari, wanazunguka nayo, wanasema nabii wa Mungu leo atakuwa kwa uwanja fulani, sijui sijui nini, kujeni, leteni viwete na vipofu.
Ishara.
Kwani hajui mahali viwete wako? Hajui. Unasikia nabii wa Mungu atakuwa kwa uwanja, leteni wagonjwa. Hajui mahali hospitali iko Rifaro, aende asimame hapo chini aseme wagonjwa wote shukeni muende nyumbani kwa jina la Yesu. Madaktari wasikie vizuri. Kwani hajui? Tena wanakwenda wakitangaza. Nabii anatangazwa mpaka kwenye viwanja, magari yanamtangaza nabii. Matatizo makubwa. Yesu alisema mkisikia wakitangaza msiende. Leo watu wanaenda, matatizo. Huko kwetu nchini Kenya kuna nabii moja akifufua mtu kunatangazwa kila mahali. Yaani hiyo siku hamtalala, amefufua ama ameponya. Sasa leo tunataka kupima Yohana wa kwanza 4:1, Biblia inasemaje? Sababu ya kwanza ya watu kujaa ibada za leo, wanataka kuona ishara. Come expecting a miracle, ndio wanaweka vibango vya leo. Njooni kwa uwanja na ukuja ukitarajia muujiza wako. Si kwamba kuja ukitarajia kumpenda Mungu na kujua ukweli. Enda ujionee miujiza, uende ukifurahi. Soma hiyo.
Inasema, wapenzi, msiamini kila roho, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea duniani.
Wapenzi, ati bali kwamba maliza wame subiri. Kwa hivyo Mungu akasema, wapenzi, msiamini kila bali zijaribuni hizo kwamba zimetokana na Unaona, kwa maana manabii wengi wa uongo wametokea.
Roho roho Mungu duniani.
Tunawapima saa hii na tutatumia andiko. Sababu ya pili ya watu kujaa vyumba vya ibada, kando na kwenda kujionea miujiza, miujiza zenyewe za ajabu, maana mtu mmoja ndiye anafanya, wengine wanaitwa spectators, yani watazamaji wapendwa. Nakuja hapo saa hii.
Kwanza niweke msingi.
Tumepata hii Yohana.
90% wanaitwa watazamaji wapendwa. Mwenye kufanya miujiza mtu mmoja, akikufa hiyo kanisa imefungwa. Nakuja saa hii, wacha niweke msingi. Sijui mnanielewa. Aya, soma Yohana wa pili 1:9 inasemaje?
Inasema, kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
Twende. Kila apitaye cheo akatae mafundisho ya Biblia ya Yesu Kristo hana Mungu.
yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika mafundisho hayo, huyo hana Baba na Mwana pia.
Yeye ako na Baba na ako na Mwana Maandiko yakasema tusiamini kila roho, tusijaribu Kwa hivyo ni wajibu wa Mkristo wa kweli kujaribu hizi roho.
Pia. kila roho. Naam, kabisa.
Tunajaribu Paulo akasema Wathesalonike wa kwanza 5:23. Alafu tuanze kujaribu hii maroho. Simu yangu isije ikaanguka ninapojaribu. Wananielewa hawa. Haya, soma. Soma 21.
Inasema jaribuni mambo yote, jaribuni mambo yote, jaribuni mambo yote, mshike lililo jema.
Nini? Rudia. Rudia. Kisha Basi utakuwa mjinga ukishika kila kitu. Lakini maandiko yanasema jaribuni kwanza, kamateni yaliyo Kwa hivyo kama watu wa Mungu, Mungu ametuita tujaribu ama tusijaribu?
mema. Tujaribu.
Hatujaitwa tu tuingie makanisani tucheze cheze, tutoe sadaka tuende nyumbani, tunajaribu. Ndio unaona kanisa la kwanza, mwalimu wangu.
Naam.
Sababu ya kwanza ya watu kujaa madhehebu ya leo ni kuona miujiza.
Miujiza.
Unaona? Ni kinyume cha makanisa ama kanisa la kwanza ambalo Yesu aliliwacha duniani, kanisa la mitume. Hawakufanya vile ambavyo watu wanafanya leo. Ufunuo 2:1 soma.
Inasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Nini? Twende. Soma.
Naye anayajua, anasema anayajua matendo yako Na taabu yako.
Nini? Na nini? Mungu anasema anajua matendo ya watu wa kanisa la awali na matendo yao kama gani?
Na subira yako, Na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Pointi ya kwanza, hawakuchukuliana na watu wabaya. Ya pili,
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume.
rudia,
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa ni waongo.
maliza, endelea, Subiri. Kwa hivyo Mungu anawapongeza, maana walikuwa na wajaribu wale wanaojiita wakawaona si Na leo nabii akiinuka kanisa linajaa matatizo.
mitume, si wa kweli.
Lakini wale waliotutangulia walikuwa wanajaribu. Sasa sababu ya kwanza watu kujaa sehemu za ibada si kwamba wanapenda Mungu, wamekwenda kuona miujiza. Ninakuja kuangalia hiyo sasa hivi, maana hiyo ndiyo mada. Na sababu ya pili ya watu kujaa vyumba vya ibada, sababu ya pili, mwalimu wangu.
Naam.
Twende kitabu cha Yohana 6 ngapi ile? 26.
26. Yesu akajibu akasema,
Hiyo sasa anza vizuri.
Yesu akajibu akasema,
Yesu akasema,
amini amini nawaambieni, Nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara,
nini? Hawa sio wa ishara. Hii inaitwa group 2. Group ya pili si ya ishara. Hawa wanamtafutia Yesu kitu gani? Twende.
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Hiyo ni kikundi ya pili. Wanaenda hiyo vyumba vya ibada kumtafuta Yesu kwa sababu wanataka watosheleshwe mahitaji ya Huko Kenya tunasema tumbonji, yaani wanataka maslahi ya tumbo.
tumbo.
Kwa nini unaenda hiyo ibada? Nataka nilipiwe nyumba. Unajua hiyo kanisa iko na pesa nyingi, hata iko na basi ya kanisa huwa tunachukuliwa kwenye stage, mambo kama hayo, maslahi ya tumbo. Ukifungiwa nyumba utalipiwa na mchungaji, mambo kama hayo. Kwa hiyo yeye ako pale maslahi yake ya tumbo, ama anafanya kazi pale, ameajiriwa, mambo kama hayo. Sasa hiyo ni kikundi cha pili. Sasa kikundi cha mwisho, mwalimu wangu.
Naam.
Kikundi cha tunaipata wapi?
mwisho
Kikundi cha mwisho, kikundi cha mwisho ambacho kinajaa vyumba vya ibada, Mathayo 8:19 na 20. Alafu tuanze kuchambua na kupima manabii. Mungu amesema usiamini kila roho, jaribu hizo roho. Sasa kikundi cha tatu, soma Mathayo 8:19 na 20.
Inasema mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako.
Inasema kitu gani? Yesu, Nimeamua leo nitakufuata na nimeamua kuwa Mkristo, nitaenda mpaka kanisani.
Yesu akamwambia,
Sasa Yesu akamwambia yule mnafiki, mbweha wako na pango, wanaingia kila jioni.
mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota vyao,
Jioni wanaingia kwenye viota vyao ndege wa angani.
lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake.
Huyu mwenye unataka kumfuata kwenye imani ndiye maskini wa mwisho. Wewe unadhania alimfuata? Sasa hawa ni wale ambao wanamfuata Yesu, wanataka kupata mali ya kidunia. Ndio naona wanahubiriwa leo makanisani, wanasema prosperity gospel. Jioni ya leo mpendwa, utabarikiwa, utainuliwa mpendwa, Mungu atainua biashara yako. Watajazana hapo we. Wanatafuta mali ya dunia, wakiambiwa watainuliwa, wabarikiwe, utakuwa na magari makubwa, Mungu amenionyesha mtakuwa na magari. Sasa magari, wewe unataka kuniambia hapa Dar es Salaam peke yake kila mtu awe na gari Dar es Salaam? Mtaegeza magari wapi? Parking? Kiwa ni matatizo. Sasa hii ndio kikundi ya tatu, lakini maandiko yakasema jaribuni hizi roho kwamba zimetokana na Mungu. Sasa katika kujaribu hizi roho lazima tutumie maandiko. Maandiko ndiyo kipimo, tunatumia maandiko kujaribu hizi roho. Sawa mwalimu wangu?
Nipo.
Nisaidie Mathayo 24:24 tujenge mada.
Inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Twende. Yesu akasema watatokea makristo wa uongo, alafu
na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
watatoa ishara kubwa na maajabu.
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Nani? Unaona matatizo hayo? Kwa hiyo Yesu anasema watatokea. Waulize leo wanadamu, wametokea? Kama wametokea, wako wapi? Kila mtu anaangalia na meno, hakuna mtu anajua. Lakini Yesu anasema watatokea. Basi kama wametokea, tutajuaje ndio hawa? Tutumie maandiko tuangalie ni hawa ama vipi. Na leo tunaangalia ishara na miujiza za uongo. Mwalimu wangu, tuko pamoja eh?
Nipo kabisa.
Wathesalonike wa pili 2:9.
Naam.
Enda hatua moja mbele.
Inasema yule ambaye kuja kwake ni kama mfano wa kutenda kwake Shetani,
Yule, kamata hiyo point. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani na nini?
kwa uwezo wote na ishara za ajabu za uongo, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea
Ndiyo kwa nani? Kwa hivyo kuna yule atakayekuja na ishara na maajabu ya uongo kwa wale wanao, twende
potea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa
wapate kanyaga breki. Kwa hivyo maandiko yanasema kuna yule ambaye anakuja na atakuja na ishara na maajabu za uongo, si za kweli. Sasa tutajuaje ni za uongo? Tunaanza kupima, maana miujiza na ishara zote wanadai kufanya kupitia Roho wa Mungu, si ndio?
wa Mungu.
Si sasa tupime. Kamata hii simu isije ikaanguka. Tunapima kitu rahisi, maana maandiko yanasema tupime. Na uniangalie vizuri. Acha nianze kukupimia hapa. Acha nipeane simu. Hivyo vitu vinaweza kuanguka. Lazima tutoe vitu zitaanguka. Mimi nataka nikusaidie mapema. Unajua tunaishi kipindi ambacho wanadamu wamekosa kuelewa Mungu anasemaje. Na shetani amekamata ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kidini. Sasa sikiliza, pengine hujawahi kujua. Leo hivi wahubiri wanadai kutoa mapepo na kufanya ishara kubwa na miujiza wakitumia roho. Maandiko yanasema tusiamini kila roho, tujaribu. Tunajaribuje? Tunatumia maandiko. Mfano, leo wahubiri watakwenda kwenye viwanja vikubwa na unaona anakwenda kufanya ishara na miujiza, watu wanajazana. Unaona akifika kwenye uwanja anainua mikono, anasema watu wapokee roho. Unasikia pokea, pokea upako, pokea. Wacha nifunge hii jacket, wewe unijui. Wewe ngoja uone mambo hapa. Unaona, uangalie hapa wewe, nakufanyia for free na utanishukuru baadaye. Utanishukuru wewe. Wewe. Leo kwenye viwanja watu wanajazana ati ishara na miujiza. Mhubiri anakuja pale, watu wanajazana ati wanamiminiwa roho. Anafanya hivi, pokea upako, pokea roho. Na unajua akisema pokea upako, watu wanarudi nyuma wakianguka. Unasikia receive, pokea, pa, watu wanaanguka kwa. Unaona? Sasa wanasema wamepokeza watu roho na unaona watu wanaanguka nyuma. Si ndio mwalimu wangu?
Naam, kabisa.
Unanielewa eh? Tena wakisema pokea, pokea upako, pokea.
Wengine wanapuliza mpaka vipaza sauti hizo. Yaani anakupulizia roho alafu unaanguka, unasikia pokea. Na watu wakishaanguka wanaanza kupiga kelele. Ngoja wewe unijui. Soma maandiko. Wanasema Biblia inasema tupime kila roho. Sasa katika Biblia leo kwenye viwanja watu wanajazana kupokezwa roho, wanaanguka. Akishaanguka mwingine atavunjika mguu, mwingine atagonga meno. Sasa akienda kwa daktari ndio matatizo. Ulikuwa wapi mkutano wa Injili? Nini ikafanyika? Roho akaniingia. Alafu nini? Nikaanguka nikavunja meno. Sasa sikia, hata daktari amekanganyikiwa. Kwa nini? Katika Biblia Roho wa Mungu alipoingia watu, sawa?
Naam.
Saidia Ezekieli 2:2 chap chap. Tunapima na Biblia. Unishukuru baadaye. Maana leo wanasema pokea, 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 pokea. Receive the anointing. Unasikia? Wamama ndio kama huko kwetu Kenya, wamama ndio wengi wanaanguka. Pokea, na wengine wako na leso. Wanataka wamfunike, maana roho hana adabu. Mama akianguka chini, maskati iko juu. Unaona? Sasa roho hana adabu. Sasa lazima wengine wakuje na maleso kumfunika. Sikia wewe, Ezekieli 2:2 chap chap.
Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, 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 ikanisimamisha.
Ehe. Roho ikaniingia, hapana, nikagonga chini. Nikagonga kichwa chini. Tukaanguka chini. Na leo wanaambia watu pokea roho, watu wanafanyeje?
Wanaanguka.
Na Biblia inasema roho iliingia watu.
Akasimama.
Aya, ushahidi wa pili 3:24 Ezekieli chap chap.
3:24 nasema, ndipo ile roho ikaniingia,
Unashangaa, twende. Nikagonga kichwa huko chini.
ikanisimamisha,
Hapana, tukagonga viti vya kanisa.
ikanisimamisha.
Wewe. Ndio unasikia leo roho akitaka kushuka kwa ibada za leo, kwanza anabembelezwa. Mimi sijui kama huku pia mnambembeleza roho, maana wanaanza na miziki ya hali ya juu. Kona kucheza kucheza,
Haleluya, kuna kucheza kwa ajabu. Haleluya.
bendera yake Yesu sasa inapepea, bendera.
Sasa inapepea bendera yake Yesu, sasa inapepea
Oh, cheza. Alafu baadaye unasikia wewe kanyaga hapo, wanarudisha ngia namba 1, alikuwa namba 5. Sasa amerudisha namba 1. Oh, hakuna Mungu
kama wewe.
Unasikia roho anabembelezwa sasa, anataka unasikia roho wa Mungu shuka kati yetu nene. Kwani alikuwa wapi wiki mzima ndiye anashuka? Unasikia wanasema roho wa Mungu shuka kati yetu. Hebu nisaidie Yohana 16:13 kwanza. Saidia watu bwana. Na sikia Yesu, alafu kwanza huyo roho akishuka tu shida inaanza.
16:13
Unaona viti vinavunjika. Haya, soma.
inasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Twende. Nani? Ndio. 14:16.
14:16
Soma watu wasikie. Maana sasa wanasema roho wa Mungu shuka unene na sisi. Shuka ukae kati yetu. Alafu ngoja usikie maneno ya Yesu na maneno yao kwanza imegongana. Twende.
Inasema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele, hata milele
Naye ndiye roho wa kweli, ili atiakae na sisi. Na leo unasikia roho wa Mungu shuka ukae kati yetu. Alirudi mbinguni saa ngapi? Na kuna ule anaenda alafu wanakuja. Na Yesu anasema atakaa na sisi, lakini hawa sasa wanamuita roho kwa wimbo, si ndio?
milele. Kila Jumapili.
Unasikia roho wa Mungu shuka unene nasi. Watu wanaanza kutembea kwa makanisa, wale wanatembea upande huu, wanatembea wakisongesha viti, watu wanatoa makoti, roho anataka kushuka. Unaona makoti zinatolewa, watu wanasongesha viti, unasikia wamelipuka. Kwa ribabashakanta kanta bila keria,
Shamba la mananasi, shamba la mananasi, yote yote ni soda baba.
kanta bila keria, Coca-Cola, Fanta, Sprite yote ni soda wewe. Na unaona watu wanaanguka chini, wanakamatwa, wengine wanaenda kama manyoka hivi, maanakonda. Unaona watu wanafanya fanya,
Pepo toka, pepo toka.
toka, sitoki, toka. Matendo ya Mitume 2. Katika Biblia wakati Roho wa Mungu aliingia watu walisimama. Nimekupatia ushahidi mbili. Ushahidi wa tatu, Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza.
Inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja.
Twende. Ndiyo. Alafu
Kukajawa ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, wa uvumi kama upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwamo wameketi.
uvumi. Ehe. Endelea. Walio. Alafu
Ukawatokea ndimi zilizogawanyika katika wanadamu
ukawajaza katika nyumba yote waliokuwa wameketi, wote wakajazwa Roho.
keti, wameketi. Mtakatifu.
Si walikuwa wameketi wakati Roho anashuka?
Naam,
Si walikuwa wameketi?
naam.
Haya, tuone kama walianguka. Mstari wa 14.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11
Wakati Roho aliwaingia walikuwa lakini Petro kwa hiyo Roho wa Mungu akiingia watu wanaanguka ama wanasimama?
wameketi, akasimama, wanasimama.
Ushahidi wa tatu nimekupatia. Wewe tafuta andiko Roho aliingia watu wakaanguka. Kwa hii Biblia tafuta, ulete hapa. Sasa katika Biblia yule Roho anaingia watu wanaanguka ni mmoja. Marko 9:17. Biblia inasema jaribuni hizi roho kwamba zimetokana na Mungu. Unataka kuniambia ulimwengu wa kiroho watu wamedanganyika kiasi gani? Kama watu wangesoma tu Biblia simple, watu wangeelewa. 9:17 Marko, sikiliza.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
Akamwambiaje Yesu? Ehe. Nimemleta mwanangu kwako, ako na pepo bubu, na kila anapomwingia pepo, anapoingia watu, Roho wa Mungu anakiingia watu.
ana pepo bubu, na kila mpagaapo umbwaga chini, wanabwagwa chini, wanasimamishwa
Sasa leo ukisikia mchungaji anasema pokea roho, watu wanaanguka. Ni roho wa Mungu kweli?
wa shetani.
Tunatumia Biblia. Ndio naona Biblia ikifundishwa inakaa kitu geni. Watu wamezoea uongo mpaka ukweli ikikuja mtu anajikuna kuna. Ala. Okay. Bado. Na iko hivyo. Iko hivyo. Hayo ni maandiko. Maandiko yanasema hivyo. Na ndio naona katika Biblia. Mwalimu wangu, nisomee Matendo ya Mitume hiyo moja, hiyo mbili.
Naam.
Matendo ya Mitume sura ya 2. Mstari wake ni wa 5.
Inasema, na walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Wakati Roho aliteremka Jerusalem, Pentekoste, walikuweko Yerusalemu Wayahudi wakikaa. Twende.
watu wateua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ehe. Unaona, watu walikuja pale kutoka kila taifa chini ya mbingu. Kisha
Basi sauti hii iliposikiwa, mkutano walikutanika,
ehe, watu wakakusanyika, maana wanasikia mitume wanazungumza kwa lugha. Twende.
wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja
Ehe. Na usikie wewe, nikusaidie mapema. Kwa kuwa kila mmoja wao pale chini.
aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Kwa hiyo mitume walipoongea kwa lugha walisikia.
Walisikia
Ngoja uone matatizo. Twende usikie.
wakashangaa wote,
Watu wakashangaa pale chini.
wakastaajabu wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Nini? Si hawa wanaosema hii wanaongea kwa ndimi, si ni Wagalilaya wa lugha moja hawa? Tunawajua hawa.
Imekuwaje basi sisi
Imekuwaje basi sisi hapa chini?
kusikia kila mtu lugha yake tuliyozaliwa nayo?
Kwa hiyo watu Pentekoste walisikia lugha zao walizozaliwa
Nayo?
Nani hao? Mstari wa 9.
Waperithi
Waparthi walisikia Kiparthi, Wamedi walisikia Kimedi, walisikia Kielami, walisikia lugha ya Kimesopotamia, walisikia hiyo, walisikia lugha zao.
na Wamedi na Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia,
Pamfilia walisikia Kipamfilia.
Misri na pande za Libya karibu na Kirene,
Wale walitoka Misri walisikia lugha ya Kimisri, wale walitoka Kirene walisikia lugha ya Kirene, Warumi walisikia Kirumi.
na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakerete na Waarabu, wanasikia hawa, tunawasikia hawa,
Hao wote twende maliza. Haya wewe, tunawasikia mitume wanaongea kwa ndimi. Twende,
tunawasikia wakisema kwa lugha zetu, tunawasikia wakisema kwa lugha zetu, tunawasikia wakisema kwa lugha zetu, tunawasikia wakisema kwa lugha zetu
rudia, rudia, rudia. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu.
matendo makuu ya Mungu.
Wewe leo ingia kwa ibada za leo utashangaa hizo ni lugha za akina nani? Horibashai kagaria kanta bila keria, kanta bila keria wakati nini? Lugha za nani hao? Unasikia hiyo ni lugha ya malaika. Malaika, hebu tuulize Biblia, malaika wako na lugha watu wanaweza ongea hii dunia? Wakorintho wa pili. Unaona? Wengine wanasema ni lugha ya malaika. Kufundisha, yani kupofusha watu macho, watu wenye wanasoma Biblia badala aseme ni lugha ya shetani, yeye anasema ni malaika. Wacha nikuambie, Hakuna malaika wa mbinguni lugha yake inaweza zungumzwa na watu kwa hii dunia, hakuna. Ushahidi, soma Wakorintho wa pili 12:3, twende.
Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui.
Ndiyo, ndiyo. Paulo anazungumzia kuna wakati alichukuliwa katika maono. Endelea, endelea.
Mungu ajua ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi,
Alinyakuliwa mpaka peponi,
akasikia maneno yasiyotamkika
akasikia lugha ya mbinguni, maneno yasiyotamkika,
ambayo haimjuzu mwanadamu
haimjuzuu mwanadamu kuya.
kuyanena.
Na leo bado watasema hii ni ya malaika. Mnaongea nini na malaika? Biblia inasema lugha ya mbinguni hakuna mtu anaweza kusema hapa. Sio, mnanielewa? Lakini bado leo watu wataambiwa hiyo ni ya malaika. Mitume hawakuzungumza lugha hizo, hizo zimekuja hapa katikati. Shetani mjinga, lakini ujinga wake ni uwerevu upande wake. Amekoroga ulimwengu, watu hawaelewi ukweli. Maandiko yanasema jaribuni hizi roho kwamba zimetokana na Mungu. Tunaangalia mafundisho na tunaangalia, hebu soma Ufunuo 16:13 mfano. Jenga hoja. Yohana wa Patmo, ulionyeshwa nini itafanyika kipindi cha mwisho katika ulimwengu wa kidini? Soma Ufunuo 16:13.
Nikaona roho tatu za uchafu
Yohana alionyeshwa roho tatu za uchafu.
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule na mnyama
Endelea. Shetani, mnyama, serikali ya Roma, Vatican. Twende.
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Nabii wa uongo, mkusanyiko wa uongo, imani za uasi. Twende.
Hizi ndizo roho za mashetani, hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote.
Rudia. Soma. Ehe. Tulia. Kwa hivyo Biblia tayari kasema kuna roho tatu za uchafu zilizofananishwa na vyura zinatoka kuandaa watu. Kwa hivyo ukikubaliana ujumbe ambazo roho hizi zinasema ama zinafundisha, utakuwa umeingia katika mtego. Ukikataa, yani unakubaliana na maandiko, utakuwa upande wa Mungu. Inaitwa pambano kuu. Haya yanaitwa mapambano makuu, na shetani ndiye kiongozi jeshi jemedari. Tuingie kwa mafuta za upako chap chap, sijui unanielewa?
Naam.
Kama kanisa yako inauzanga mafuta, anza kujipanga na kupatia ushahidi wote. Twende, hao ni waganga, hizo ni zinaitwa vyumba vya waganga wa kienyeji. Sikiliza, sikilizeni hapa, sikilizeni haya maneno. Wale wanataka kunusuru maisha yao, sikilizeni hayo maandiko, lazima tuyasome. 11:13.
11:13 nasema, maana watu kama hao
Wakorintho wa pili 11:13, maandiko yanasema maana watu kama hao ni mitume wa uongo, wanafanya kazi kwa ujanja ujanja.
ni mitume wa uongo watendao kazi kwa ila, wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Ehe. Umeona maneno hayo? Maandiko yanasema wanajigeuza. Leo wanauza mafuta za upako. Kule Kenya ndio kuna matatizo, kuna chupi za upako, shida, matatizo. Leo wanatoa chochote hicho cha upako. Leo wanauza mpaka mafuta, watu wananunua mafuta za upako. Situanzie na hizo mafuta.
Naam.
Sasa wacha nikupatie andiko kwa Biblia. Katika Agano la Kale kulikuwa na mafuta za kuwatawaza wafalme kama ukina Sauli, Daudi na wengine. Lakini katika Agano Jipya, sikiza vizuri, sikizeni wewe, msije mkadanganyika. Sikiza vizuri wewe. Anza na Marko 7:6, tuwatege hapo watu wa mafuta. Tena wanauziwa biashara. Yesu angekuwa leo hai, leo dunia hii akitembea, angefukuza watu kwa hiyo makanisa ya uongo na kuzifunga kwa sababu ya biashara. Kwa nini? Kwanza anza Marko ngapi ile? 7:6 ama ni 6:7?
Unasema 6:7.
Akawaita wale thenashara, eh?
Akawaita wale tanashara,
Yesu akawaita wanafunzi wake 12.
akaanza kuwatuma wawili wawili,
Na usikize vizuri wewe, sikiza. Yesu anawatuma wanafunzi wake wawili wawili, twende.
akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani
Alafu Yesu akawaambia wasichukue mizigo wowote kwa sababu ya safari hiyo.
isipokuwa fimbo tu,
Kila mtu aende na fimbo,
wala mkate wala mkoba
wasibebe mkate, wasibebe mkoba wowote, wala.
wala pesa za pindoni
Kwa hivyo wasiende na mkoba, wasiende na mkate, wasiende na twende
pesa, lakini wajifunge viatu.
wawe na viatu.
Akasema, msivae kanzu mbili.
Yesu akasema mtu aende na moja, twende.
Akawaambia, mahali popote mtakapoingia katika nyumba, kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale.
Ehe. Endelea.
Na mahali popote wasipowakaribisha ninyi wala hakuwasikia, mtokako huko yakunguteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu.
Ehe. Ndio. Kunguteni. Unaona, wanaenda kwenye mission, hawajabeba mkoba, hawajabeba mkate, hawajabeba pesa. Kila mtu ako na fimbo, kiatu na kanzu moja moja. Endelea usikie.
Endelea kusema, wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, wakatoa pepo wengi.
Soma. Nini? Endelea. Sikiliza pointi yangu. Kuna mtu alienda na mkoba?
La kabisa, La,
Si Yesu alikataa? Kuna mtu alibeba pesa? Kuna mtu alikwenda na chochote?
hapana,
Walienda na kanzu moja moja, fimbo na kia.
na kiatu.
Sasa maandiko yanasema wakatoka wakatoa watu pepo nyingi, kisha
Wakatoa watu pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi, wakapaka mafuta watu wengi.
alafu ati nini? Sasa hiyo mafuta walibeba wapi? Kuna mtu alienda na mkoba?
Hapana, hapana, mafuta
Kuna mtu alikuwa na pesa, lakini walipaka watu mafuta, walibebea wapi? Enda ulize mchungaji wako hiyo. Sina ni kulikuwa na pesa ya kununua mafuta?
hapana,
Kuna mkoba walienda nayo, wangebeba chupa za mafuta.
La,
Sasa maandiko yanasema walipaka watu mafuta.
mafuta.
Katika Agano Jipya maana ya mafuta nini? Maana yake nini? Hiyo ndio tunatafuta katika maandiko. Maana wa kwanza kupakwa mafuta Agano Jipya ni Yesu. Soma 10:38 Matendo ya Mitume. Sikiliza Yesu huyo.
Inasema 38,
Katika Agano la Kale walitiwa mafuta ya kuonekana. Ukisikia mafuta katika Agano Jipya zama zetu, maana yake nini? Wengine bado wanauza chupa za mafuta na amenunua kwa supermarket hapa, tapeli huyo. Sasa angalia katika maandiko kuhusu Bwana Yesu 10:38 Matendo ya Mitume.
Inasema
Alafu tuingie maswali na majibu. Inasemaje?
habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Jinsi kwa chupa ile mafuta ile kidogo Mungu alikuwa nayo.
Alimtia kwa Roho Mtakatifu,
Kwa ile chupa alinunua supermarket.
kwa Roho Mtakatifu,
Kwa zile mafuta waliombea.
kwa Roho Mtakatifu.
Unaona leo wanapanga mafuta. Hizi mafuta tumeombea jioni ya leo ni mafuta za upako. Ukichukua upake kwa nyumba yako, paka kiatu ya mzee, hata tembea nje ya ndoa. Unaona ukina mama wanapaka paka viatu za wazee, ati mafuta impeleke na mafuta imrudishe kwa nyumba. Na wanaamini. Sasa akipaka, unasikia wekea mzee kwa chai, akinywa asubuhi, mzee hataenda na wana na wanachukua kabisa, tena wanauziwa. Jambo la kushangaza, zinauzwa. Jambo la kushangaza, wenyewe tumedanganyika kweli, tumedanganywa tena tunaibiwa pesa, yaani ununue tena. Mwalimu, kuna chochote cha Mungu tunaweza kununua kama Mungu anataka kutupatia?
Naam,
Kunaye?
hapana.
Twende Matendo ya Mitume sura yake ni ya 8 aya yake ni ya 19. Sikieni hiyo
Matendo ya Mitume
8:19.
8:19 inasema,
Leo tunauziwa mafuta za upako, handkerchief za upako tunauziwa kabisa na watu wananunua. Sasa tunauliza wale waliotutangulia, tunaweza kununua chochote karama ya Mungu? Soma hiyo.
Tuanzie 17 inasema, ndipo wakawekea watu mikono juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu.
Inasema hao ni mitume. Alafu
Hata Simeoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema,
nani? Kwa akataka kuwapatia pesa akisema
nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
ili si alitaka kununua vile leo watu wananunua.
Kabisa. Naam.
Alafu leta hiyo pesa haraka.
Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali,
Hapana, leta hiyo pesa niweke kwa wallet nikupatie.
pesa yako na ipotelee mbali,
Weka kwenye kitasa.
pesa yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania kuwa
Kwa nini? Kwa nini? Watu wamedhania ya kwamba,
karamu ya Mungu yapatikana kwa mali,
kumbe watu wanadhania ya kwamba karama ya Mungu, chochote ambacho Mungu atatupatia inapatikana kwa.
kwa mali.
Kwa hiyo Petro akamwambia pesa yako ipotelee na wewe.
Na wewe
Na leo ingia makanisa ya leo.
leta.
Hii ni 5,000, mafuta ya lita 2 ni mafuta ya upako. Ukiingia kwa mlango, paka mlango yako ya nyumba. Mwizi akiingia ataangalia mafuta ya upako, itamrudisha nyuma. Na wananunua. Unasikia kabla ya kufungua biashara ya asubuhi, paka paka hii mafuta. Yaani wewe na mganga hakuna tofauti. Unaona Mkristo anatoa kama mafuta na anahakikisha hakuna mtu anamuona, hata yeye dhamira yake inamhukumu. Anatoa kama mafuta, anafanya fanya, anapaka pale, alafu anaangalia kama kuna mtu alimuona akipaka. Hata yeye dhamira yake inamwambia hii ni uongo nafanya.
Maana hata paka watu wakiona atatoa kakitambaa anafanya fanya hivi. Pastor alisema nisionekane na mtu. Wasinyang'anye mimi bahati yangu ya leo. Unaona wanapaka paka biashara waganga wa kienyeji. Soma Mathayo 18.
18 inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Twende. Alafu twende. Kwa nini? Kwa nini?
Mmepata bure, mmepata bure, mmepata bure, toeni bure.
Rudia. Rudia. Kwa hivyo na leo leo unalipia.
Leta pesa.
Nabii wa Mungu atakuwa kwenye uwanja. Tena anatangazwa, si mchezo. Kumtangaza, wewe uliwahi kuona Yesu anatangazwa na wanafunzi wake?
Hapana.
Endeni unaona Petro na mitume wanatangaza Yesu atakuwa katika uwanja wa Galilaya, kocheni wote, wakubwa kwa wadogo, atakuwa kwa uwanja. Yesu hakujitangaza na Yesu hakutangaza atakuwa mahali. Yesu ndiye alitembea kwa watu. Mathayo 4:23. Si kama leo analetwa na mandege makubwa na magari makubwa. Tena ako na wale wanaitwa bodyguards, wale ambao ni bodyguards wanamchunga. Kitambo mufikie utakuwa umetandikwa hapo. Unasikia bodyguard anakupiga, maana yeye analinda nabii. Unasikia amekugonga kofi kama unaendaenda vibaya, unasikia pa toka toka wewe. Mathayo 4:23, twende.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote,
Yesu alikuwa anazunguka zunguka katika Galilaya yote
akifundisha katika sinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa
na kufanya nini? Na kufanya nini? Kwa hiyo Yesu alienda kwa wagonjwa.
kwa wagonjwa.
Na leo leteni wagonjwa wote kwa uwanja, si waende. Endea wao. Hospitali zimejaa kila mahali, si muende huko? Ama mnajifanya hamjui hospitali? Huku kwetu Kenya tunawaambianga hamjui Kenyatta Hospital na ni kubwa hapo, endeni hapo. Mimi ningekuwa rais wa Kenya, ninawaambianga huko Kenya, nitaleta manabii wote niwapeleke hospitali ya Kenyatta hapo chini. Na ninaweka lori kubwa ya kuwapeleka prison, jela hapo. Nachukua mmoja mmoja hapo, fanya miujiza yako. Tunataka hawa wagonjwa wote wapone. Anza huko na dakika 10. Unajua vilema wa hapa ni wapi? BUNJU A. Unajua wale vilema wa BUNJU A, wale tunajua hapa hawaponangi. Wanakujanga na vilema bandia kutoka mbali. Unaona mavilema wale hatujawahi kujua ndio wanakuja. Wale tunajua hapa watabaki na sisi hapa hapa. Simjaribu muone. Wale wa mbali ndio wanakuja hapa. Wale wamekuwa trained. Mtakuwa mnatembea hivi. Alafu nitakugusa mguu. Nikifanya fanya unafanya hivi. Matatizo inaanza. Unasikia huyo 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 hana imani. Wacha akae kae kidogo. Imani yake iko chini. Matatizo. Na hivi vitu yote Biblia inasema watatokea. Kwa nini? Maana wao ukisoma Filipi 3:19, kwa nini? Na watu wamejazana. Sisi ndio tumedanganywa. Na maandiko yalituonya zamani. Watu hawasomi maandiko na kupima, watu wanajazana. Soma usikie.
Inasema 3:19 inasema 18, maana wengi wenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na hata sasa nawaambia hata kwa machozi, kwa kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
Nini? Wafilipi. Ndio. Ya kwamba nini? Endelea. Soma.
Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo
Mwisho wao. Kwa nini? Ni nani? Unaona, kumbe wanashughulikia masuala ya tu.
ya tumbo.
Unaona matatizo hayo. Sasa hiyo ndio maandiko yanasema. Maandiko yanasema jaribuni hizi roho. Kuna tofauti ya kuwa katika imani na kuwa katika dhehebu ama kanisa. Tofauti. Tunapima na maandiko. Na Mungu anasema tupime maneno yao. Mungu anasema hivyo. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ngapi ile? 13:1. Soma hiyo 13:1 mpaka 4. Sikiza maneno ya Mungu. Alafu sasa hiyo kiti tunaiandaa kwa sababu mtu yeyote ako na swali kaa pale. Tunaingia kipindi cha maswali na majibu. Kukuru kakara. Kama uko na swali yoyote umesikia kwenye uwanja huu na unataka clarification, kaa kwa kiti, tutakupatia mic, utauliza. Hiyo kiti ni ya maswali. Soma mwalimu wangu.
Inasema kukizuka katikati yako nabii
Inasemaje? Mungu anasema kukizuka katikati yetu nabii.
hao muotaji wa ndoto,
Wacha vile wamejaa leo.
Mungu amenionyesha kesho, na hawaotangi mambo mazuri siku zote inakuwa mambo mabaya. Unaona, kukizuka katikati yenu nabii au mwotaji wa ndoto.
Akikutolea ishara au ajabu,
Unasikia Mungu anasema akitoa ishara au maajabu.
ikatukia hiyo ishara,
Kumbe hata Mungu anajua itatokea. Kwa hivyo usitishwe ati ishara imetokea ni mtu wa Mungu. Kanyanga breki kwanza, chunguza mambo ingine, step 2, hatua ya pili. Sawa, ishara imetokea, sawa, usikimbie. Sasa Mungu anasema chunguza, kuna hatua ya pili. Endelea usikie
hao hiyo ajabu aliyokuambia, akisema,
akisema katika mafundisho yake kusema
na tuitafute miungu mingine usiyoijua,
tusio. Sasa tunapima maneno yake, tuifuate miungu mingine tusiyoijua. Soma, endelea.
tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule,
Usisikie hata kama alifanya ishara ikatokea, usikilize maneno ya nabii yule.
hao yule mwotaji wa ndoto, kwa maana Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Mungu wenu.
Kwa nini? Yuwa unaona? Kwa hivyo siyo miujiza na ishara. Mfano, ukisoma katika Biblia katika Yohana 10 mstari wake na 40, kuna maneno ya ajabu yameandikwa kuhusu Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni nabii mkuu. Yesu anasema hakuna nabii mwingine atawahi inuka kama Yohana. Sikiliza taarifa zilizorekodiwa kuhusiana na Yohana Mbatizaji 10:40 Yohana.
Akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza.
Huyo ni Yesu. Ehe. Kisha alafu
Akakaa huko, na watu wengi wakamwendea
watu wengi wakamwendea Yesu wakimwambia,
wakisema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote.
rudia, rudia, maliza.
Lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli.
Yesu. Kwa hivyo Yohana hakufanya, lakini ujumbe wake kuhusu Yesu ulikuwa.
Ishara wa kweli, ishara ukweli,
Kwa hivyo hakufanya, lakini alikuwa na. Kwa hivyo katikati ya ishara na ukweli leo ni gani watu wanafuata?
ishara.
Watajazana, hawafuati ukweli. Leo watu wafuati ukweli, wanafuata ishara badala ya kutafuta ukweli. Yesu anasema ukweli utaweka huru, sio ishara. Unaona leo watu wanakwenda kupewa mapepo mengi. Leo wanauziwa mafuta za upako kwenye chupa. Sasa ikiwa wanafunzi hawakubeba mkoba wote na walipaka watu mafuta, mafuta maana yake nini? Mwalimu wangu, Yohana wa kwanza.
Naam,
Haya, mwenye yuko na swali kaa kwenye kiti. Yeyote yuko na swali kaa pale utuulize swali. Nakupatia nafasi ya kutuuliza swali. Soma hiyo, ni ngapi ile?
inasema 27.
Ngapi? 2:27.
Naam, 20 inasema, nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, na yeye aliye mtakatifu,
Anzia 20. Twende. Ati tumepakwa mafuta na nani? Mchungaji wa kanisa wewe.
mtakatifu.
Ni Mungu amepakana eh?
Naam, nanyi mwajua yote.
Haya, endelea usikie. Ehe.
Inasema 27.
Sikia.
Nanyi mafuta yale mliyopata kwake
Mafuta yale mliyopata kwake.
yanakaa ndani yenu, ndani yenu,
Ati inakaa? Mafuta ambayo tumepata kwa Mungu inakaa?
ndani yetu,
Na hii mafuta ambayo tunapewa na wachungaji inakaanga wapi?
ndani ya chupa.
Unaona hiyo ni ya uongo kwanza. Hiyo ni ya uongo. Endelea na maandiko.
Inasema wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha,
Twende. Maliza. Kama mafuta yake yanavyo, kumbe mafuta ya ukweli inayo uwezo ya, na hii ya chupa itafundisha.
fundisha, kufundisha
Iweke hapo mbele ya kanisa tufundishe.
haiwezi
Wewe, mafuta ni roho wa Mungu. Mafuta ni roho wa Mungu katika Agano Jipya. Ndio unaona ibada zote ziko na mafuta za upako za machupa. Kwanza toka haraka, utajazwa mapepo. Ndio unaona watu wanabeba hiyo mafuta, anaenda nayo kwa nyumba majini, wanajipaka wiki mzima, akirudi kanisani anasema ameokoka, Yesu ni Bwana. Ukisikia toka mapepo, wao ndio wanaanguka bado, wao tu. Yaani alienda akajazwa mapepo, mchungaji anakuja anadai kutoa tena, anapewa mafuta mengine tena, anajazwa majini. Mchezo wa kibarundu baru ndio hiyo, watu hawajajua.
Karibanduka.
Yaani unaenda na mafuta, umejipaka wiki mzima, umejaa majini, unakuja siku ya ibada unasikia pokea, wewe ndio unaanguka wa kwanza pa. Hazitawahi kuisha. Ndio unasikia hiyo makanisa siku zote deliverance service, service ya kukomboa watu. Hiyo ukombozi itaisha lini? Hakuna siku itaisha hapo. Inakuwa akishahubiri ukombozi kila siku.
Maana anajua anachofanya. Endeni na mafuta za upako. Mkienda wiki mzima mmejaa majini. Mkirudi siku ya ibada mnakombolewa tena. Nyinyi ndio mnaanguka hapo. Nasikia mama mwingine anauliza, na hii kanisa watu wanaangukanga tu. Watu na wanasema tumeokoka, Yesu ni Bwana. Mnaanguka nini? Maandiko yanasema pepo mchafu akimtoka mtu huwa anatembea nje, anakuja akitafuta ni wapi atakaa. Akikuta nyumba imefagiliwa na hakuna kitu neno, anakaa ndani. Ndio unaona yale majini makubwa yaliyoko na yule mchungaji. Wakati yale majini watu wamerudi nayo siku ya ibada, mapepo wanazungumza tu. Akisimama hivi kuzungumza, akiinua mkono, yale mapepo yako ndani ya watu yanawaangusha. Maana ameinua mkono, signal. Mapepo ni wajanja. Marko 3:25 ni wajanja, angalia hiyo. Shetani hawezi kufukuza shetani. Wanaongea maana anataka watu waamini huyu ni nabii wa Mungu. Kwa hivyo atainua mkono tu, msikia pokea. Sasa majini yanazungumza na majini yaliyo ndani ya watu tayari, wanaangusha watu. Hakuna roho wa Mungu anaangushanga watu, ni mapepo. Nimekutolea andiko Marko 9:17. Sasa angalia Yesu anasema katika Marko 3:25. Sikiliza.
Inasema, na nyumba ikifitinika juu ya nafsi yake,
Nyumba yoyote ikifinika juu ya nafsi yake.
nyumba hiyo haiwezi kusimama.
Endelea.
Na kama shetani ameondoka juu ya nafsi yake,
Shetani akitoka kupigana na shetani nafsi yake atafitirika.
akifitinika hawezi kusimama.
Shetani hawezi kutumia hiyo formula. Ndio unaona mhubiri aliye na majini akipatia watu mafuta za upako, wataenda wapakie majini katika miili yao. Wakirudi shetani anaongea na mashetani wenzake, hebu waangushe, mimi nitainua tu mkono, pokea. Wanaangushwa. Haya, na wanafanya coordination, toka. Ndio nasikia mchungaji anasema, wewe ni nani? Mimi ni nani? Utatoka. Yani ni kuongea tu ndio watu waamini. Ala, anaongea na mapepo. Hapana. Haongei na mapepo. Ni mapepo yaliyo ndani yake yanazungumza na mapepo yaliyo ndani ya watu. Alafu unasikia anaambia, tokeni kidogo, tokeni kidogo. Unasikia? Oh Jesus. Amepona, say amen, ashapona. Wow. Ati ashapona. Mapepo yamemtoka kidogo, bado watapewa mafuta. Ndio unaona wengine wako na chupa kidogo, anapuliza tu kwa uso wa mtu, unasikia watu wamekuja kwa ibada vizuri, akipuliza tu kidogo kwenye chupa, unasikia amekamatwa na roho. Hamuoni kwenye runinga? Muoni kwenye runinga vile wanafanya? Anapita ama anaweza pita akigusa vichwa vya watu. Pokea, receive, receive. Uliwaiona Yesu akifanya vitu kama hivyo? Pokea. Shetani hatapiga shetani mwenzake. Ndio unaona watu wameingia katika ibada wasizozijua. Matatizo chungu nzima, shida zimewakumba watu, maana walikwenda kwenye ground ama viwanja vya shetani, mahali shetani anacheza mpira. Walidhania wameingia kwa ibada, kumbe wameingia kwa waganga wa vienyeji. Hawajasoma Biblia. Yaani hii kiti haina mtu anauliza swali leo. Kiti hapo, uliza swali. Yule aliye na swali, mada yoyote ambayo umesikia kwa hii uwanja, keti pale. Mungu akasema msiamini kila roho. Jaribuni hizi roho ni za Mungu. Vipi nyinyi? Haya, kuja karibu. Unaona? Tunajaribu kama ni za Mungu. Mpe maiki. Hujambo?
Asante, mimi si yangu sana. Si yangu.
Asante. Mimi naitwa Onyango. Mimi ni Mkristo, napenda Mungu.
Mimi nawakilisha dini moja kwa sababu naitwa Muhammadia.
Wewe si Mkristo? Sawa. Basi sawa Muhammad.
Mimi swali langu kubwa ni moja. Dini mpaka sasa hivi zisha vitabu vingapi vimeshafika sasa?
Vitabu. Kuna Biblia, kuna Qur'ani, kuna vitabu vingine vya Buddha kama Jehovah Witness pia wana vitabu.
Sawa. Torati.
Torati. Oh, unazungumzia vitabu
Mimi nazungumzia vitabu vyote vilivyokuja duniani.
duniani.
Vitabu naona kama vine.
Aya, mpe tusome.
Mimi sipo katika vifungu. Mimi ni kama mwanafunzi wa dini.
Sawa. Sawa.
Sielewi chochote.
Lakini wewe Muislamu. Sawa.
Sasa wacha nikusome.
Sasa subiri.
Oh, sawa.
Mimi nataka kukuwekeni sawa mna watu wa dini.
Hebu uliza tu swali tuone.
Kwa mfano ilivyokuja Torah ya kwanza hivi hapo. Injili na Torah imeanza hivi. Torah eh?
Ndio nilikuwa nataka nikusomee.
Subiri kwanza. Mambo ya vifungu usiniletee.
Sasa hapo tutatumia Biblia ama Qur'an.
Subiri, mimi mwanafunzi lakini nataka nielewe mambo yenu ya dini.
Lakini hatutatumia akili. Tafadhali.
Mimi natumia vile vile akili. Sio na wasiwasi.
Ampe chukua kidogo tu, kidogo tu.
Haya sasa, ngoja subiri subiri.
Kidogo tu.
Subiri subiri.
Naona tutatatizana tu.
Subiri kidogo, mbona mna wasiwasi?
Sina wasiwasi, ni vile
Mimi nataka nijue manabii walivyokuja.
sawa, lakini sikunyang'anyi mic, nataka tu tuelewane.
Au sio? Eh.
Utaniruhusu nitumie vitabu.
Mimi nataka maelezo yangu yanakuja kidogo tu. Msiwe na wasiwasi.
Lakini mimi kwa kukujibu utaniruhusu nitumie vitabu.
Eh. Sawa basi, nakubali sawa.
Haya, asante. Unaulizaje swali ya kwanza?
Ehe. Imeanza vitabu vingapi? Torati, Korani, tuseme Injili na yani nini? Kuna hizi hivyo nne.
Mpatie tu tusome. Watu tuache.
Injili hivi vitabu si viko vinne. Cha nne nini? Biblia, eh? Biblia. Haya, sawa sawa.
Swali ni gani?
Injili amekuja na nani?
Nabii Isa wanasema Qur'ani inasema hivyo.
Sawa sawa. Torati
Musa,
kuna kitabu kimoja hapa tumekisahau, kitabu gani?
Zaburi, Daudi.
Zaburi amekuja na nani? Daudi, sawa.
Ehe.
Naona Daudi alikuja, au sio bwana? Alipokuja watu wote tulimfuata nani? Waheshimiwa wako nje hapo.
Unataka wachana na wale.
Yani kwa maana kitabu cha kwanza kilipokuja watu wote tulimfuata.
Wachana na wale. Hiyo kitu ukikalia ni mimi.
Mimi nakuja na pointi.
Msomaji, chukua hiyo mic kidogo.
Mimi nakuja na pointi. Labda unikubalie pointi zangu nne kwanza.
Nataka uwe unanizungumzia mimi, wachana na wale.
Sisi ndio wanafunzi wa dunia. Tunataka tupate habari zilizokamilika. Ejeme wanafunzi.
Tunaelewana kweli?
Torati Torati ngoja kwanza.
Chukua mic.
Hivi vitabu si vinne? Si kila mmoja alikuja na chake?
Mzee, tusipotezeane muda. Unajua muda pia ni muhimu sana. Sasa sijui uko na swali gani mpaka sasa.
Ngoja hataki kukubali hawa. Sina kufikiria ni muda mwingi sana, mbona mtaki
Mpe tu mic. Mwacha. Mzee, ujambo, niulize tu swali.
Ngoja.
Tuache kupoteza muda.
Torati ilikuja na nani?
Na nini hiyo? Weka kwa mdomo, sijakusikia.
Torati ilikuja na nani?
Mpe. Chukua Qur'ani sura ya pili 121 nafikiri.
Quran Suratul Bakara
Soma alafu, maana hapo nimeona anabambanya sana. Soma tu, toa aya alafu ndio. Soma.
inasema wale katika ahli kitabu
Twende. Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu.
tuliwapa kitabu, Torati,
Kwa hiyo kitabu kuna Torati, Injili, Zaburi.
Injili, Zaburi.
Aya mpe.
Ilikuja na nani?
Torati Musa.
Sawa, watu wote tulimfuata nani?
Watu
Wote tu duniani tulimfuata nani?
tuli zamani.
Zamani walimfuata nani?
Unajua sisi hatukukua
Sawa sawa, historia inasema watu wote walimfuata nani?
kumfuata Mungu.
Yaani yule mjumbe aliyekuja si watu tulimfuata?
Sio hivyo.
Yule si alitumwa na Mungu?
Watu hawakumfuata huyo Musa.
Wakati huo hamna dini nyingine, alimfuata nani?
Watu walimfuata Mungu.
Yaani mjumbe wake alimfuata nani?
Mjumbe wao Musa aliletwa kama kiongozi wa Israeli wakitoka Misri.
Alitumwa na nani?
Na si unajua Ibrahimu alikuwa nyuma.
Alitumwa na nani?
Mungu.
Haya, watu walimfuata nani?
Watu Mungu.
Sawa, Mungu mjumbe wake alikuwa nani?
Kupitia maneno ya Musa walikuwa wanamfuata Mungu.
Sawa sawa, hapo sawa sawa, nimekubali.
Haya sawa.
Au sio bana? Ikaja tena.
Haya Daudi.
Watu walimfuata nani?
Daudi. Hawako.
Sawa, sawa sawa. Watu wote tulimfuata, eh? Sawa, nimekubali. Haya, amekuja Nabii Isa. Walimfuata nani?
Yesu.
Walimfuata Yesu. Sawa. Haya, amekuja nabii wa nne, Mtume Muhammad.
Nani huyo?
Mimi nimewakilisha jina lake. Inabidi tumfuate nani?
Mpe. Oh, ati inabidi tumfuate nani?
Sisi tunauliza kwa sababu pointi zinaonekana nne.
Sawa, haina shida eh?
Kwa nini mko nje?
Haina shida. Sasa unaongea na nani? Si unaniuliza inatubidi tufuate nani?
Kwa sababu hiyo awamu ya nne.
Mimi sina shida eh? Tunauliza Muhammad ulitumwa kwa wakina nani? Hiyo tu ni kazi rahisi. Chukua Qur'ani wewe 34:44 Qur'ani. Unaniuliza na majibu iko hapo. Na mimi nakutolea sababu ambayo mimi simfuati.
Soma usikie.
Inasema, wala hawa Waarabu hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki,
Twende. Hawa Waarabu, inua hiyo kitabu.
hatukuwapa kitabu kabla ya kitabu hiki.
Nani hao?
Waarabu wakawa wanavisoma, wala hatukuwapelekea mwonyaji kabla yako.
Endelea. Kisha kwa hivyo Muhammad amepelekwa mwonyaji kwa akina nani?
Waarabu.
Pe maiki. Wewe ni Mwarabu.
Kwani Nabii Isa alikuwa nani?
Haya, alikuwa nani?
Alikuwa mtu wa aina gani?
Mtu wa aina gani?
Nauliza swali kwa sababu watu wote si sawa tu.
Haya, mpatie watu.
Kwa nini yule mumchunguze kabila lake wakati huko hatujachunguza kabila lake?
Kwanza sikiliza, eh?
Na yule alikuwa kabila gani?
Yesu. Haya, soma Yohana 8:22 kwanza.
Yohana 8:22 inasema
Twende.
basi Wayahudi wakasema, je, hata jua kuwa asema mimi niendako nyinyi hamwezi kuja?
Ehe. Eh. Ndio. Ehe. Endelea.
Akawaambia, nyinyi ni wa chini,
Yesu anasema nyinyi ni wa chini.
mimi ni wa juu.
Haya, mpatie. Wewe unaona mtu ametoka juu, kabila yake inaweza kuwa gani?
Atakuwaje juu na wakati kazaliwa mtoto mchanga, kalelewa, alikuwa anajua kusema, itakuwaje uniambie katoka juu? Yule ni mtu kama mimi, alinyonya, hajanyonya, kanyonya.
As. Subiri.
Kanyonya, hajanyonya.
Subiri, brother, sikiza.
Swali.
Nauliza hivi, Yesu amesema yeye ni wa wapi?
Alinyonya, hajanyonya? Alikuwa mtoto mchanga, sio mtoto mchanga?
Haya, basi wacha tutoe andiko lingine.
Aliokotwa juu.
Haya, mpe tu.
Tofauti ya Yesu na mimi nini? Mama alikuwa naye ana
Ah, oh, nimeambiwa mambo mengine. Sasa mzee, vile tutafanya eh? Hatuwezi ongea wawili.
maswali hayo.
Sasa sikiza, Yesu amesema mimi ni wa juu. Haya, soma
Wajui itakuwaje naye kazaliwa kama mimi?
Yohana 17:5, alafu tunaweza chukua swali lingine.
Alikatwa kitovu hajakatwa?
Naona mzee pia nimeambiwa mambo mengine sikuwa ninajua.
Alikatwa kitovu hajakatwa? Alikunywa uji hajanywa?
Yohana 17:5.
Mzee ana utaratibu, tulia,
Haya, mzee sikiza. Wewe unasema Yesu alinyonya, hakuna mtu amekataa, lakini sikiza andiko.
Alikatwa kitovu hajakatwa?
17:5.
Alipata suna hajapata?
asikiliza hii.
Kuna mtu mwingine anaweza kuwa na swali?
Alioa hajaoa?
Haya, songa songa basi. Na haya, wacha huyu akae. Asante mzee. Ama alikuwa anataka aonekane tu kwa hizi kamera zetu. Unajua hizi tuko kwa YouTube pia. Anataka tu aonekane. Unajua kuna watu hawajaonekana kwa YouTube. Anataka aonekane na dunia, niko. Hivyo tu. Asante, pongezi mzee. Hujambo brother?
Sijambo,
Asante, mimi naitwa Mwalimu Onyango.
naitwa Justin, ni Mkristo.
Sawa kabisa. Swali gani?
Swali linalokuja kuuliza mimi hapa, kuna kitu kidogo ambapo sijaelewa.
Teremsha mic. Asante, asante.
Kuna kitu ambacho kidogo sijaelewa mimi.
Naam, naam.
Wakati Yesu hapo mwanzo anatembea na wale wanafunzi wake 12, alikuwa anaponya kwa mfumo gani watu?
Naam. Asante. Soma andiko la Mathayo 12:28. Kuponya watu, kutoa mapepo kwa watu, vitu kama hizo eh. Mathayo 12:28.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa nguvu ya Roho wa Mungu.
Mpe maiki. Yesu alikuwa anaponya watu kwa nguvu ya Roho ya Mungu.
Wakati alikuwa anaponya mtu kwa Okay.
Nguvu ya Roho wa Mungu.
Wakati yule kipofu alipokwenda kumponya na akatema mate yake na akuchukua tope na kumpaka, ilikuwa roho wa Mungu.
Hapo Yesu alitumia mbinu mbili. Alitumia mambo ya asili, lakini ni uwezo wa Mungu. Mungu anaponya katika mambo ya asili, nature, kama maji. Mungu anaweza kutumia kama Naaman. Unakumbuka Naaman akiingia mara 7? Bado huo ni uwezo wa Mungu.
Sasa swali langu kubwa kabisa kukuuliza, nimeanzia mbali.
Naam.
Lengo langu kubwa kukuuliza kwa hawa manabii unaowazungumzia wewe sasa hivi kwamba wanatumia mafuta, wanatumia maji, lakini mtu ukifika pale unafanyaje? Unapona, si ndivyo? Ukiwa na imani yako, si ndivyo? Ukienda pale ukitumia maji na mafuta unapona. Vile vile mnasema ni waongo kwamba wanaenda kinyume na Biblia. Cha kwanza, sijamaliza samani. Cha pili, Yesu mwenyewe wakati anaponya walikuwa wanamwambia kwamba anatumia mkuu wa pepo Beelzebuli. Kwa hiyo kwamba haya ni mambo yapo toka zamani. Kwa hiyo kila mtu afate awe na imani yake tu.
Subiri. Alafu nataka tu utulie. Relax. Kuwe na atmosphere ya kurelax eh. Hakuna mtu alisema toka kwa hiyo kanisa. Mimi nilikuwa tunaleta ukweli. Mfano nimesema hivi. Hawa manabii leo wanainua mikono, wanaambia watu pokea roho, watu wanaanguka. Si ndio nimetoa mfano hapa? Hebu mpe mic tuelewane.
Nimekupata.
Si nimetoa mfano tu na nikasema huo ni uongo na nikatoa ushahidi katika Biblia. Hivi Roho wa Mungu katika Biblia anapoingia watu, kuna mtu kwa Biblia aliwahi ingia Roho wa Mungu alimuingia akaanguka? Unao ushahidi? Maana mimi nimetoa tatu.
Umesema kwamba
Hivi leo manabii hawa, kabla tujakuja kwa mafuta, unaona anainua mikono yake anamiminia watu roho, na watu wanaamini ni roho wa Mungu. Anasema pokea roho, pokea. Unaona watu wanaanguka kwa wingi.
oh. Sawa, hapo nimekupata. Na yule pale sema Biblia, japokuwa sijaisoma vizuri lakini naifuatilia kidogo, naweza kusema kwamba umesema pepo linatoka bila kutikisika kwa mtu, kivyovyote linatoka linahamia kwingine, si ndivyo?
Umeona? Sikusema hivyo.
Ehe.
Nasema aje? Wewe ni kama uko unanikamata eh? Uko naelewa vile nasema.
Nakupata.
Nasema hawa manabii wanaposema watu pokea roho, watu wanaanguka. Inamaanisha hawa manabii hawana roho wa Mungu, wako na mapepo wao wenyewe, maana yale mapepo ndiyo yanawasukuma watu. Hawa manabii hawana roho wa Mungu, maana katika Biblia roho wa Mungu anapoingia watu, watu huwa wanasimama wima. La kinyume cha jinsi ambavyo tunaona leo roho wa Mungu wanasema ni roho wa Mungu, lakini wakimiminia watu, watu wanaanguka. Ndio nilikuwa natoa ushahidi ya kwamba kumbe hawa wanadai kumimina roho, kumbe ni mapepo ndiyo yanasukuma watu.
Sawa.
Hiyo ndio ilikuwa pointi yangu.
Hapo pointi yako nimekuelewa, lakini swali tena lingine nasemea kwamba sisi tuamini vipi?
Naam. Naam.
Tuamini yupi yupo sahihi? Maana kule walikuwa wanampinga Yesu wakati anaponya, alikuwa anampinga, alikuwa anamwambia anatumia mkuu wa pepo.
Naam.
Sawa, tunaacha kule, tunarudi duniani tena huku, maana tunarudi huku tena sisi tunakuwa hatuweki sawa. Akija huyu akisimama anatuambia sahihi huku, akija huyu anatuambia sasa sisi hatuelewi labda, au hatuna elimu labda, ndo hatujajua hapo.
Vile unafaa kufanya ni kutumia tu maandiko. Wale walikuwa wanamshutumu Yesu kwa uongo, hawakuwa wanatoa ushahidi. Si unaona mfano anasema huyu anatoa pepo kwa Beelzebubu shetani, alafu ananyamaza. Kwani walikuwa wanatoa ushahidi?
Okay, sawa. Na hapo
Hawakuwa wanatoa ushahidi. Lakini sisi tunatoa ushahidi, ndio unaona nimekuonyesha katika maandiko. Hiyo haimaanishi hakuna watu wa Mungu wanaoweza kuomba mtu apone. Mimi nimesema lazima tupime na maandiko kwanza. Maana unaweza kwenda mahali ujazwe mapepo tena ikuwe ni matatizo kwa maisha yako. Ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kusema. Sikusema Mungu hana watu wanaoweza kufanya uponya. Mimi sikusema hivyo.
kwa hiyo kwamba wale kule walikuwa hawasemi ukweli, si ndivyo? Walikuwa wanamdanganya, wanaongopa kwamba kumbe kweli Yesu alikuwa anaponya kweli, ila sasa sijajua kwa nini walikuwa wanamwambia anatumia mkuu wa pepo.
Wale walikuwa na fitina, maana hawakutoa ushahidi vile sisi tunatoa ushahidi. Mimi nimetoa ushahidi.
Sasa mbona kote kule kule tunatumia maji, tunatumia hayo mafuta, watu wanatumia hivyo, lakini na Biblia tunasomewa.
Haya, wacha.
Sasa hatuelewi hapo sisi, maanake watu wengine kwamba nyinyi mnasema hivi au wanasema hivi, kule wanasema hivi. Sasa hadi kiufupi watu
Subiri, usikuwe na wasiwasi. Hivi nimetoa ushahidi tena mafuta. Na nikasema hivi, mfano nimetoa andiko. Mwalimu rudia Yohana wa kwanza.
Inasema Yohana wa kwanza, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake
Mafuta yale tuliyoyapata kwake.
yanakaa ndani yenu.
Umeona hiyo? Hiyo nimetoa kwa Biblia. Ya kwamba mimi ndio nisidanganywe, nisitafute mafuta inakaa kwa chupa. Nitafute mafuta ya kweli inayokaa ndani yetu. Umeona hiyo? Maana leo manabii wa uongo watakuja na mafuta.
Lakini kama nabii huyo amejazwa Roho Mtakatifu ndani, akaamua ili huduma hii niwafikishie watu kwa mfumo fulani, nayo ni dhambi hiyo.
Ni dhambi kwa sababu Biblia haijaruhusu mafundisho kama yale. Si kweli. Na huyu nabii kwanza, huyu nabii utajuaje ni wa kweli?
Umesema
Utajuaje huyu nabii ni wa kweli? Unajua Isaya, wacha asome andiko moja nikuonyeshe. Isaya 8:20. Ngoja. Isaya, angalia ushahidi.
8:20
Sikiza, sikiza brother. Sawa anafanya miujiza, sawa anatumia mafuta. Sasa tunataka kutumia kipimo kingine. Kipimo part 2. Sikia, twende.
inasema na waende kwa sheria na ushuhuda,
Waende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa wasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hawa hapana asubuhi.
Ehe. Unaona Mungu amepeana mambo mawili. Sheria na ushuhuda. Mambo mangapi hayo?
mawili.
Sasa kando na mafuta, kando na hiyo vitu wanafanya, tunampima na sheria na ushuhuda.
Na ushuhuda.
Haya, sheria ni ngapi? Si unaona tunampima tu na amri 10.
Hapo bwana, mimi nitanyanyuka kwenye hichi kiti, lakini kupitia manabii uliowazungumza wewe hapo, manabii, mitume pamoja na nyie, kwa upande wangu mimi bado sijajua niende wapi ili niwe sahihi.
Usifanye moyo kuwa mgumu eh.
Ndio sawa.
Nimesoma maandiko mengi tu na nitakuombea, Mungu atakusaidia.
Amina.
Kitu ambacho usifanye ni kukaa mgumu. Ati mimi sijajua.
Sawa. Yaani mimi toka huu mkutano naufuatilia, nimeanza kuufuatilia toka A mpaka Z mpaka leo hii.
Sawa. Asante.
Nimegundua kwamba sijui bado, labda tuendelee mikutano nitaelewa.
Sasa Biblia imesema waende kwa sheria na waende kwa ushuhuda. Ushuhuda eh? Haya. Tufanye hivi eh? Maana pia nimeongea sana, si ndio? Wacha nikunywe maji kidogo. Mwalimu kuja. Wacha nikunywe kopo la maji.
Aya, kwanza habari yako ndugu yangu.
Salama tu.
Mimi naitwa Dasha.
Naitwa Justini.
Ati nani eh?
Justini.
Justini.